Nimekuja leo na ibada ambayo tumekawia. Tushaikuwa na ibada hii tukiwa Pipeline. Mama, kweli bwana Kitheka? Ibada hii tulikuwa na Pipeline. Mwisho tulikuwa na ibada hii ya marriage Pipeline. Tunakuanga na ibada za families. Na unaona katika deliverance zetu wamekuwa sana wakinguzia mambo ya ndoa. Na hii ndio kitu ambao shetani anapinga zaidi. Saa hii zimewaka moto. Kweli ama si kweli? Saa hii zimewaka moto. Na shetani anajua kwamba ukikosa amani kule, basi hakuna kitu ambayo itafanyika. Saa hii zile zina operate ni spiritual husbands. Ndio saa hii zinafanyanga kazi. Unalala na wanyama usiku, unalala na majini usiku. Hizo ndio roho ambazo zinafanya kazi kwa sasa. Lakini leo nataka Mungu atusaidie tu na tuondoe vikwazo zote. Mimi nimekuja tu kuondoa vikwazo. Na niko na hasira zangu na mapepo na wachawi. Maana inasema kipimo kile waliwapimia, wapimieni hicho hicho tu. Huwezi zaa watoto na mtu mwingine na uwe watoto wako. Mama Brian, huwezi tafuta mali na mzee mlianzana hamna kitu na mtu mwingine akuje ukalia hiyo mali. Ama haiwezekani hiyo. Na nilijua tu kuna watu ambao hawatakaribia ibada hii. Nilijua tu. Mungu aliniambia si watu watakuja. Lakini bado ni wana wa madhabahu. Radi ya Yesu itawafikia tu. Tuombe neema na ushindi. Mambo mengi yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho ni nguvu za giza, ni wivu, ni wachawi. Ni mambo ambayo huwezi ukajua mambo ina gani. Nitakusomea maandiko ambayo itakusaidia na maandiko ambayo itasupport kile nakwambia, ili wewe upone, kwako kupone, baba yako pia apone. Hatuwezi kuwa tunapitia shida za wazazi wetu. Hatuwezi kuwa tunapitia shida za mango zetu. Hatuwezi tukapita kale kamlango mama zetu alipitia. Hiyo nayo haiwezekani hiyo. Mpaka tutafute suluhisho. Vile babu shosho alipitia, sisi hatuwezi tukapitia hiyo njia. Maana ukweli ni kwamba kile utapitia saa hii, watoto wako watakuja kupitia hiyo tu. Maana sisi tunasafa kwa sababu wale ambao walitangulia. Kile utapitia leo, masaibu ambayo utapitia leo, usipoyashinda, watoto wako watakuja kupitia ako kajia tu. Familia zimekosa amani, ni vitu ambazo hujui zinaendelea aje. Maneno ambayo hujui inatoka wapi. Mazingaombwe ziko kila mahali. Kiburi kile kimetajwa hapa kimeinuka hivi kama pembe ya nyati. Tukiingia katika maandiko, kitabu cha Genesis chapter 2 verse 21. Hawa watu walianzana pale sasa. Genesis chapter 2 verses 21. Nataka nikuhubirie sasa. Genesis chapter 2 verse 21 to 24. Tuanzie hapo sasa. Ambia mwenzako tuanzie hapo sasa. Hujasema vizuri. Ambia mwenzako tuanzie hapo sasa. Ehe. Twende na hiyo sasa neema. Ehe.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Naye akalala.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Mungu, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Chapter 12 verse 10 to 15. Chapter 12, hiyo kitabu ya Mwanzo. Chapter 12 verse 10 to 15.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe undugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Adamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona na wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao.
Verses 17 to 20.
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai, mkewe Abrahamu.
Kwa ajili ya Sarai
Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hii ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Baba, ni asante kwa neno hili, ukanijalie kutamka na kwamba Bwana usemi huu wale ambao hawezi elewa wakaelewe. Nguvu zako zikatende kazi na neema ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa mamlaka na uwezo. Utumie kinywa changu nikanene kulingana na mapenzi yako. In Jesus name we pray. Haya mambo ilianzia katika shamba la Edeni. Shamba la Edeni kulikuweko na mtu mmoja na mwingine aliitwa nyoka, kabla ya kuongezeka mtu wa tatu ambaye alikuwa ni Hawa. Sasa nyoka aliishi katika ile shamba la Edeni, lakini Adamu alikuwa anaishi. Lakini ukuu ya kwamba hakuna mahali imeandikwa nyoka alikuwa ni rafiki ya Adamu. Au kuwa marafiki, but walikuwa pale tu. Nyoka alikuwa anaishi pande nyingine, Adamu alikuwa side nyingine yake tu. Lakini Bible inasema vizuri, wakati Mungu alileta yule, walikuja wakawa na amani. Nasikia hasira za maadui, sijui nitafanya nini. Mwa? Ambia mwenzako mwa. Sasa wakati hao watu walienda wakakaa wakiwa wawili, ndugu yangu, waliishi maisha mazuri, waliishi maisha ambayo ni ya kupendeza, wakishikiliwa na amri za Mungu, ya kwamba mtaishi hapa lakini mtaishi kwa amri za Mungu. Na hivyo ndivyo waliishi na upendo. Hivyo ndivyo waliishi na amani. Yaani leo ni dedication ya amani, lakini kuna judgment hapo, nitaachilia hapo kwa maadui. Wewe ngoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wanaishi pale, Bible inasema nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko viumbe vyote. Alikuwa ni yani na ujanja na alikuwa ni mwerevu zaidi. Basi alipokuja alitafuta yule ambaye aidha anaweza kuwa mdhaifu akamwataka. Na ndio sasa unaona mmoja wenu akiatakiwa basi mambo itaharibika. Mzee akiatakiwa kwa mawazo basi hakutakuwa na amani. Mama akiatakiwa kwa mawazo ama kwa nguvu za giza basi hakutakuwa na amani. Au kitheka waliishi vizuri. Na wakati nyoka anakuja, alikuja na ushawishi mkubwa kwa ajili ya watu wawili. Na mnaelewa ushawishi huu unaongea sasa hii, unakuanga hapa tu. Unakuanga huku duniani tu. Unakuanga kule nyumbani tumetoka tu. Nitakusomea habari za mwanamke Musa alioa. Vile kizungumkuti iliinuka.
Eh? Kama nadhania Musa alikuwa na wife. Alikuwa naye. Kama Jesus hapa. Eh? Musa alikuwa na wife. Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nyoka alikuja, alikuja kwa maneno ya kuvunja zile sheria za Mungu. Maana alijua kwamba wakivunja hii sheria moja tu, basi hao watakosana na Mungu. Maana ile sheria ni ya kwamba nyinyi mtakaa kwa hii sheria na msifanye hii na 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 hii. Mtaishi kwa hii. Lakini wakati nyoka alikuja, shetani anajuanga maandiko kuliko hata sisi. Shetani anajua Biblia yote, anajua mbinguni vile kunakaa, maana alikuwa ni mwimbaji huko. Si alienda akashtaki Ayubu? Akamwambia hapana, wewe huyu mtu wako umemwekea ulinzi. Na akajipeleka mbinguni. Sasa nyoka alipoona hao watu wanaishi kwa amani, alipoona ya kwamba hao watu wanaishi na furaha, akakuja akaingilia katikati yao. Ndio Yesu akasema ya kwamba tulilala na adui akaja. Yule mwanamke akasikiza yale matamshi ya yule nyoka na akatoka hapo akaendea yule mzee na akamshawishi kwa ushawishi mkubwa. Hapo ndipo uadui uliingia na hapo ndio ile nyumba ilivunjikianga pale. Na wale watu wakawa ni maadui wa Mungu mpaka wa leo. Eh? Na ndio unaona katika life ambayo tunaishi na maisha ambayo tunaishi sasa hivi, yeah, ujui ni kizungumkuti gani ambao kilikujanga. Ujui ni maisha na gani ambayo ilikujanga, ujui mambo ilienda vipi. Maana nitauliza maswali ya kwamba upendo wa kwanza unaendanga wapi? Vile ulifika nyumbani mkafanya introduction, nini ambayo ili happen? Eh? Mtu mmoja akaambia Blessy life, akatema mate chini, po, huyu baba yako hata ikanyanga hapa tena na gari tena. Life. Na ni mojawapo wale ambao wanakuanga baharini huko. Hao watu walianza wakiwa wawili, lakini adui alikileba. Adui aliingilia wapi? Wakati ulikuwa na amani na watoto wako, adui aliingilia wapi? Wakati ulikuwa na amani na supervisor na bosi wako, adui aliingilia wapi? Ni kitu gani ambao kilikuja kikaingilia katikati? Mambo yalikuanga mazuri, sasa hii mnapendana, kesho inakuwa ingine isiyoonekana. Maana adui alikuja akaingia katikati yao na akagawanisha mawazo yao, na pale vita ikaanza, hata wakakosea Mungu. Maana kama hakungekuwa na adui, leo hii tungekuwa tunakumbuka Adamu na Hawa. Lakini angalia, walitembea wote wawili. Biblia inasema akamtafutia rafiki yake na msaidizi wake. Na shetani akakasirika kwa sababu ya hiyo, akakuja akadestroy ule uhusiano. Eh? Abraham, Biblia inamtaja aje? Abraham alikuwa na mke aliitwa Sarai, na alikuwa ni mrembo katika Biblia wakiwa na kina Rebeka. Biblia inasema ya kwamba aliona vibaya, yani alisikia ona, nikiweza kusema ni mke wangu basi nitauawa. Maana ile ndio ilikuwa nzuri, alikuwa na mwanamke mrembo kati ya warembo. Biblia inasema kwamba walipokuwa wanaenda basi wakazungumza kwenye barabara, tafadhali naomba usave maisha yangu. Na hivi ndivyo leo tunaogopanga watu wengi kuja katika jamii zetu kuingilia masuala yetu, maana tunahofia wazee wetu, tunahofia watoto wetu, tunahofia watu hatuamini. Eh? Akasema hapana, mi huyu si mke wangu, huyu ni dada yangu. Biblia inasema wakati wanafika kule, yule mfalme akatumana akasema, we, huyu ni nani huyu? Abrahamu akahofia maisha yake, akasema hapana, huyu si mke wangu, huyu ni sisi yangu. Baadaye akapelekwa kwa mfalme. Bible inasema kwamba Mungu alipiga yule mfalme na akampatia warning.
Eh? Maana katika ile ghadhabu ya siku ya kwanza pale Edeni mpaka wa leo, hata kama Yesu alikuja, kuna vitu hazitai change. Kama kula kwa jasho, hizo zote, kukufa, kifo yote, hizo zote zilianzianga huko. Kwa sababu ya yule adui alikuja kuingilia wawili. Na si uongo. Saa hii si ukuwe na bibi mrembo kabisa na hamjaokoka, utakuwa unakaa na uoga siku zote. Si uongo. Ni kweli Bwana Kitheka? So bibi mrembo saa hii, kwanza unaogopanga pesa zisiishe. Nadanganya hapa? Si ukuwe na mwanaume handsome saa hii. Eh? Utakaa tu, kitakaa kusuka, kusuka, kusuka. Akatae kuchukua simu, unapiga mahesabu yote. Hivyo ndivyo Abrahamu aliona. Akajua mtu nimeoa huyu hapana we. Na njaa ilikuwa ni kali. Sasa walitoroka kule kwa sababu ya njaa. Mungu akashuka na radi, akapiga ile nyumba ya mfalme. Akamwambia mrudisheni huyu. Eh? Ama na mama Brian, nani amekuweka peni? Haki nakwambia leo inaitwa kufagia. Wao ni family members wa kwa mzee, ni family members wa kwetu, wawe ni mother, wawe ni dad, wawe ni nani, inaitwa kufagia fagia tukiendanga leo hii. Unajua nyinyi labda hamjui pain, hii pain naongelea nini? Wenyewe hamjui. Kama mtu anaweza face yule mtoto mdogo na ateme mate chini tu. Eh? Nitawagonga. Unajua wamegonga lakini hawajagonga vizuri. Kuna vile nataka wagonge vizuri. Yaani nitawagonga leo hii. Hata wa kwako nitawagonga leo. Wataachana wewe, endelea na maisha yako. Ndio maana maandiko yasema hapo Genesis ya kwamba kwa hiyo mtu huyu ataambatana na huyu wakiwa wawili na watakaa pamoja. Nitakusoma kitabu cha Matthew. Habari za Yesu Kristo inaongea habari hii. Sasa Abrahamu, Mungu akakuja kwa yule mtu ambaye alichukua huyu na akatuma magonjwa huko, majivu, na wafanyikazi wote, mpaka yule akarudishwa na kila kitu. Maana aliogopa kusema, "Kĩĩ nĩ kĩveti kyakwa." Na ndio unaona we, aki leo tunaongea tu kwa jina la Yesu. Ndio unaona wengine hapa ulitoka anga hapo ukapeleka bibi nyumbani. Wacha tuongee kwa jina la Yesu Kristo. Mama na baba wakainuka, "Hatutaki huyu mwanamke." Wewe unataka nani? Kuna wanaume wengine wanakuanga chini chini mware kabisa, yani wanasikianga tu, mama akisema piga bibi kofi, na unapiga kofi. Mama akisema wanafukuza. Unataka awe nani? Eh? Ati twe kwenda kĩveti, kwenda kĩva, unataka gani? Eh? Tume mama Bless, ni kweli? Ati hatukuwa tunataka huyu. Na vita inaanza pale. Hivyo ndivyo huyu alienda sasa. Mambo ilikuwa hivyo hivyo. Tutakusomea habari za Musa. Eh? Kuna mwingine anakuwa jini mware kabisa, kabisa, kabisa jini mware. Mota ama kinenya. Ha? Wacha leo tuongee. Leo tunaongea kinaitwa aje? Kina bo. Unafika toka unaenda nyumbani. Ama unaenda kule sasa, umezaliwa. Mambo inatokea hapo ingine ambao hujui. Unaanza kusikia, ho, huyu alikalia huyu sijui nini, huyu sijui alifanyia nini, sijui alimshikia kamote, inakuanga hivyo. Na kama wewe utakuwa hauna akili ama una Roho Mtakatifu, mi nataka nikwambie tu kweli tu, zile maneno zitakuingia. Ndio na Bible inasema kwamba hao wataenda wakiwa wawili, hawakusema kwamba wataenda na wazazi. Ama kuna mahali imeandika hivyo? Walisema wataenda wangapi? Wawili. Wakajenge kwao, kama Kitheka ununue shamba ujenge kwako, na maisha iendelee kutoka pale.
Lakini ona ule upendo ambao unakuanga pale, kuna watu wanakuanga huku kando, wanakujanga kudestroy. Wakishindwa na nguvu za uganga, watatumia maneno yao tu wenyewe tu. Wataingilia watoto wako, wataingilia kile mnafanya, na mambo itaharibikia pale. Na naomba leo watimuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Watimuliwe kwa boma yako, watimuliwe ushago kule kumeoa, kule wameoleka, watimuliwe, waachane na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Soma hapa. Hesabu, tukimaliza. Hesabu. Nasikia kukamata mapepo. Numbers chapter 12. Chapter 1 to 10. Twende pole pole hapo sasa tuhubiri. Twende pole pole hapa. Numbers, Hesabu 12, 1 to 10. Ehe.
Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa
Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa
kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
kwa sababu alioa Kikuyu, alioa Mkale, alioa Mjaluo, alioa kwa sababu ya mwanamke aliyemuoa. Sasa hii ni vita za kifamilia tunaingia sasa. Na wale ambao wanakupiga vita si wale wa mbali, ni wale ambao wa karibu, ni wale ambao wanakujua, ni wale ambao wamekuchunguza, ni wale ambao wanajua plani zenu ni gani. Miriamu wakaunganika hapo, wakamnenea Musa kwa mwanamke aliyemuoa. Twende.
Alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ehe.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Aje. Je, kweli Ngai anenie una wakatwa ndeto cia mana?
Hakunena na sisi pia?
Ngojea kidogo. Unasikia hii story? Walianza vita hapo, na hivyo ndivyo sasa kule nyumbani wanakuinukia na maneno ya bure kabisa. Kule nyumbani ambapo mliona mnakaa nyumbani, wewe uko na miaka 20, uko na miaka 30, unaambiwa peleka mke nyumbani akae nyumbani. Kwani watoto wako wamejaa kuza hapo? Na mama ukimwambia hapana, sisi tunakaa Nairobi, Garo naona hapo tuongee. Hii miaka uko nayo, kusema ukweli, wewe ni wa kukaa mbali na tushi. Hapa hapa tunataka hiyo story. Eh? Eh? Na kama utakataa Sharon, mambo inaanza pale, maneno yanaanza kutunga tunga, watu ye kipindi cha Nairobi. Hakuna mtu wa Nairobi, sisi zote tulitoka ushago. Mambo inaanzanga hivyo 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 tu. Eh? Unaelewa nani? Leo uko mbali sana. Ukitaka mapema nimekutafuta asubuhi na kukosa bwana. Hai. Philip, usipofanya vile wanataka, watakutungia maneno pale. Na utafosiwa vitu zingine haujui. Nilisema ya kwamba nilikuwa na injili ilikuwa inazungumzia habari za majina. Na nikasema ya kwamba watu wanaulizanga mizimu habari za majina. Maana mama ulipokuwa kwa hiyo familia, basi wewe ulikaa chini ya amri. Na ukiwa katika chini ya amri, basi kile ambao wataplani kufanya itabidi usikize. Na wakisema mtoto wa kiume watafuta mtu fulani, utakataa. Hivyo ndivyo kutaenda. Na hata baba wenye mtoto atakuwa na nasei. Baba akisema kwamba mtoto anaitwa fulani, baba atakwambia mimi ni baba nimesema, lazima unizae. Naye mwenye aliambiwa uzae alikuwa ni jini mware kabisa, alikuwa ni mchaizuku. Alikuwa ni mtu wa miandarati na mapepo na majini na umaskini. Maneno imejaa pale nje na maneno ni mengi kule nje, na katika ile jamii maneno ni mengi. Ukiingia kwa mitandao ni kuvunjana moyo. Wewe nasema ya kwamba wanaume wakavunjana heshima, wakabadilisha matumizi asili ya mke, wakaanza kutumiana wao kwa wao. Hivyo hivyo wanawake wakaacha matumizi asili ya wanaume. Tulisoma maandiko hapa hapa hivyo. Hiyo ndio tabia na desturi ambazo zinaendelea. Maana tangu mwanzo kulikuwako na vita, kulikuwanga na hii maneno. Na usipokuwa na nguvu za Mungu, usipokuwa na neema ya Yesu Kristo, nakwambia hao watu watakushinda, watakulemea. Si kila ushauri ambao utapewa na mzazi katika hii masuala ya watu wawili, huenda hakupenda huyo mke wako.
Huenda yule father-in-law hakupenda huyu kijana, hakupenda huyu mzee. Na si kila ushauri ambao utapelekea wazazi. Mimi nimesoma vitu mingi na niko na experience ya kutosha saa hii. Si kila mzazi ambao utampelekea umwambie habari za mke ama umwambie mambo za yule amekuoa. Maana hujui kama walimpenda na hujui wako katika madhabahu gani. Labda mama anataka usioe umfanyiange kazi. Na wazazi wa saa hii wanataka watoto wao. Wacha tuongee kwa jina la Yesu. Wanataka watoto wao wasioe. Nikaenda mama thukumie. Wewe utazuia aje mtoto wako asioe ati akufanyange kazi? Mimi nakwambia unajua, nimekutana na hizo issue hapa. Na si mara moja. Na ukijaribu kuoa hivi tu basi kunaanza vita. Wale ambao wanatukera, wale ambao wanatufanya tukosane, wale ambao wanatufanya tuishi na vilio, ni wale watu ambao wanatujua, ni wale watu ambao wanajua historia yetu, ni wale watu ambao wanatujua, na kwa sababu wako na wivu. Kama utaoa mwanamke ambaye ako na star, mwanamke ambaye atakusaidia, mwanamke ambaye ataweza kufanya uende mbali, maana mkiwa wawili kuna mmoja anakuanga na nyota kubwa kuliko mwingine. Mkiwa wawili kuna mmoja ambao atakuwa na akili za kuencourage mzee, invest kwa plot, invest kwa hii, invest kwa hii. Kuna mwingine atapata na wawili, atakuwa mwambia twende out Mombasa, twende out Nakuru, twende na huku, hatakuwa na akili ya kesho. Wachawi na waganga wanajuanga yule mtu ambaye umepatana na yeye ni mtu ambaye anakusaidia. Kumbuka deliverance ya mzee Kitheka, wanasema hapana, huyu mama ulioa ako na moto, tunataka mwachane kwa sababu atakusaidia kwa huo moto, utaongeza na wako na mtashinda maadui. Kama utaoa mwanamke muombezi, utaoa jamaa muombezi, utasikia kule nyumbani wanasema ya kwamba hapana, wewe achana huyo, hatumtaki, hamtaki huyo, ako na pepo, ni mchawi. Kwa sababu wakitafuta mahali pa kuingilia katikati yenu, wanapata kuna mtu mmoja pale ako na Mungu. Kama wawili watakuwa basi mmoja ako na star, basi wale watu watatafuta mwenye star wakufukuzie, wanatafuta yule ambaye anaweza kusaidia wakufukuzie yeye. Kabla hujasikia hizo stories za huyo mtu, nilimuona na mwanamke mahali, nilimuona na mwanaume mahali. Kabla ya kuchukua hatua, kwanza nataka uchunguze hiyo kitu kama ni ukweli ama si ukweli. Maana si watu watafurahia wakati wa Brian unaendesha gari kama hii. Watasema ni kamutuli siange huyu bwana. Watasema mambo ambayo hujui. Lakini nataka nikwambie, majivu ambayo ilipiga yule mfalme itapiga wao kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo ilipiga ile nyumba kwa sababu ya Sarai itawapiga. Leo hii itakuwa ni judgment kwa nyumba yako. Lazima mrejeshewe amani, mrejeshewe furaha yenu, watoto wenu wasome. Wakijaribu kuwa watoto wenu leo hii, nakwambia mtasikia matanga kwao. Haki ndio wetu ni sikufichi. Unaona aje Kitheka mtu anaamuka tu bwa. Anakuja na kuambia ati kijana wako nitamuua. Na anajua kijana huyu ndiye ako na nyota. Wanajua kijana atakuja kusaidia hapa siku za uzeeni, mtakuja kuishi vizuri. Anaamka na mapepo zake tu, anaamua kumgonga ndio sasa ubaki hivyo. Mimi nasema hivi, washirika wangu hataumia nikiwa hapa. Hakuna mtu ataumia, bora wewe ukaenda hii madhabahu. Hautaumia ukiwa hapa. Nitakubebea hiyo mapepo, nitakubebea hizo magonjwa, nitakubebea kwa jina la Yesu Kristo ili Mungu aonekane. Yeah. Mimi siogopangi hata hiyo ufalme gani nitadili nayo. Mimi nimeitwa hivyo na Mungu. Najijua ndani. Illuminati kuje, Devil akuje, Lucifer akuje, tutatupata tu. Hey, mimi nasema tumebeba ufalme usiotikisika. Eh? Kuna kitu moja kama uliniambianga mahali pengine tukikula nyama. Kuna Kuna point niliambianga na iliingianga kwa akili. Twende.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Alafu
basi huyo mtu alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Ai, twende kabisa.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, Tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania.
Aje.
Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika guzo la wingu akisimama pale mlangoni pa hema.
We.
Akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Sikizeni.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
akiweko nabii kati yenu, mimi Bwana
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana ni waziwazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Hata alikuwa ananenea mtumishi, alikuwa ananenea mke wake. Twende.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao.
Hasira za Bwana naomba leo ziwake kwa wale ambao wanajaribu kuleta visirani kwenu. Hasira za Bwana naomba ziwake leo kwa wale ambao wanatafuta watoto wenu. Hasira za Bwana ziwake leo kwa kila roho na kila spirit ambayo imetumwa kuwachanganya leo akili yake.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji.
Tazama.
Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama yu mwenye ukoma.
Basi. Madhobani ziende. Aje Baba Brian, nimesema nini? Watoke kwa? Leo naongea kama apostle. Ilikuwa ni mashindano. Miriamu akashikana na wenzake, wakaanza vita. Ni roho gani iko mkono wako wa kuume? Saa hii watu wameolewa na mapepo. Watu saa hii wamenunua ile. Niliona wazungu siku hizi wamenunua inaitwa aje? Ile mwanamke wa kutengeneza tu. Si Samantha, kuna ile ingine. Kuna Samantha, kuna robot. Wanachukua wanaweka kwa nyumba. Na wanalala naye, wanafunika blanketi. Siku hizi wametengeneza vifaa za siri. Wametuletea huko wazungu huko sasa. Tusomee hapo matumizi ya asili. Hebu usache hapo. Andika matumizi ya asili. Andika hapo. Kuna ile verse inasema wanaume nao wakabadilisha. Wanawake pia wale, kuna ile verse tulisoma hapo. Kuna ile verse tulisoma hapo. Sikia vile inasema. Ati wapi? Inaanza aje? Bas. Anza hapo. Romans chapter 1 verse 26. Twende hapo haraka haraka. Sikiza hii pale nje.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ile sitawata Brian, tulikuwa kwa pipeline. Ukaniambia hao wawili wameona. Wanaitwaje? Lesbians, ndio? Nikakuuliza sasa aje na ni wanawake?
Anaambia huyu ndiye mzee, huyu ndiye mke. Nakumbuka tukiwa kwa shop. Hiyo ndio wakafanya nini? Wakabadilisha nini? Wanawake?
Wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Basi. Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Basi. Kila ni bake veka ni nguyo to kwa ya ni kula chuma ikathele ndi. Twambo lika launch ni kidogo. Tunaona wanaume wengine sasa hivi wanatembea hivi zinakaa za wanawake. Mwanamke kuwa anabeba kubeba na kazi za ngapi? Na ni mwanaume. Nchini mware kabisa yani. Wakabadilisha wanaume wakavunjiana heshima. Unaona mwanaume anakaa chini huko huko anakaa mbone ya mako anakaa hivi yani chini mware. Ni Biblia si mimi. Wakavunjiana nini? Heshima. Mwanaume kwa wanaume na hiyo ndio inaendelea saa hii. Yes. Unaona mwanaume mzima anakaa mama. Niliona pastor mwingine si wa South Africa anahubiri akiwa amevaa nguo za wanawake, mini skirt. Bwana anakaa giraffe, miguu inakaa giraffe. Yaani anahubiri akiwa amevaa mini skirt imefika hapa na anasikia tu ako sawa. Na washirika wagonjwa wako hapa, wagonjwa akili wako hapa tu. Ulimuona kwa mitandao? Wangapi walimuona huyo pastor? Jamaa amejigonga lipstick, makeup na ameweka nywele za wigi za wanawake. Anahubiri vizuri tu, haleluya, lakini washirika wagonjwa wako hapo tu. Wenye hawajui maandiko. Akiinama hivi yani nzongila ku sidetwa obe. Hivyo wanaume wakavunjana heshima mzee. Na hiyo ndio tabia ya kisasa. Kwa mtu mwingine alikuja mama Marekani huko akakuja kuleta hiyo tabia hapa. Rais akasema hiyo tatu hiyo ujinga. Lakini hata kama hutujui bado inaendelea huko. Inaendelea, si ni kweli? Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki ndoa siku hizi, hakuna, hawataki ndoa. Wanataka kufanya zao. Yes. Mama mmoja alikuja hapa akaniambia, sasa mzee, mimi nasikia tutaachana sasa. Kwa sababu gani? Anataka kubadilisha matumizi ya asili. Aliniambia hapa na baadhi hiyo ndoa iliisha. Alikuja akaniambia sasa, anasema yeye hataki matumizi ingine, anataka matumizi ya asili. Na change maneno. Baadaye hiyo ndoa iliisha. Kukosana inaanza na hii roho, utatumwa roho ingine ya kuzimu. Na wacha nikufundishe vizuri leo. Mtakula vizuri, mtaenjoy vizuri chakula chenu. Lakini ikifika usiku unapewa roho ingine ya kuzimu. Usiku utaona ukifanya mapenzi. Kama uko kwa ndoa, basi utakuwa unapata mtu hamtakaa miezi 3, mnaachana. Miezi 3 mtaachana. Miezi 3 mtaachana. Ukirudi kulala usiku, utaona ukifanya mapenzi na watu hujui. Utafanya masturbation, basi utakaa hivyo. Maliza. Maliza. Imeisha. Imefika verse? Oh, sawa. Unasikia maandiko vile yanasema? Hiyo ndio maisha inaendelea kwa sasa. Maana Biblia inasema Mungu aliwaacha watumie akili zao. Sasa hii ndio maisha iko saa hii. Sasa yule mtu akikuja kuwa rafiki na wewe, atachange akili yako, atakuweka hiyo roho. Akikuja kuwa rafiki na mtoto wako, mtoto wako atajipata kwa hiyo. Yes. Yule mama alikuja, sio kama amekuja. Alikuja akaniambia yule kijana yake tuliombea hapa Sunday, ndiye alikuwa anaongea na vitu. Ananiambia huyu kijana alikamatwa na jamaa mwingine alikuwa anadaiana pesa.
Sasa yeye anaambiwa pigia mama simu akutume pesa. Usipotuma nitatumia matumizi ya simu. Unaona, yaani kulipani hiyo. Ikabidi kijana apige simu ambie mama, mimi sitaki maneno, tuma pesa. Shetani ataanza vita kule nyumbani tunaishi. Huko ndio ataanza vita. Ukikosa amani huko, basi hata kule mtaenda kazini kutakuwa kuna amani. Kule nyumbani mkikosa amani huko, kitheka hata utoke nje, utatoka na kisirani zako tu. Tusho, acha niongea nyumbani, asante sana. Acha niongea nyumbani.